Psalm 25, Psalm 25 von David. Zu dir,
Ningependa nisome neno moja leo katika Zaburi 25, Zaburi 25 mstari wa kwanza.
meine Seele, auf dich vertraue ich. Lass mich werden, meine Feinde,
Kwako e Bwana ninanyanyua nafsi yangu. E Mungu wangu, nilikuwekea wewe tumaini langu, usiniache kupata haya.
nein, dich hart,
Adui zangu wasifurahi kwa kushindwa kwangu.
nur werde ich
Mstari wa tatu, ndiyo wao ambao wanakungojea wewe hawatapata haya, wenye kutenda hila pasipo maana watapata haya.
deine Wege, lass mich wandeln,
Mstari wa 4, unionyeshe njia zako e Bwana, unifundishe mapito yako.
lehre mich, denn du bist der Gott meines Heils. Deiner
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ni Mungu wa wokovu wangu.
Gedenke der O Herr,
Nitakungojea wewe mchana kutwa. Mstari wa 6, kumbuka e Bwana huruma zako na wema wako, maana zimekuwa tangu zamani.
Gnadenverheiße, der Nein, nach deiner Gnade gedenke meiner um deiner Güte willen.
Usikumbuke zambi za ujana wangu wala makosa yangu, unikumbuke kwa kadiri ya wema wako, kwa ajili ya uzuri wako e Bwana.
Darum weise lässt richtigerweise
Mstari wa 8, Bwana ni mwema na mwenye haki, kwa hivi atafundisha wenye zambi njia.
des Herrn sind Gnade,
Wapole atawaongoza katika huruma hukumu, na wapole atawafundisha njia yake.
seinen Bund
Mstari wa 10, njia zote za Bwana ni wema na kweli kwao wanaoshika agano lake na shuhuda zake.
Namens Schuld. Steht es
Kwa ajili ya jina lako e Bwana, usamehe uovu wangu, kwa maana ni mkubwa.
der, der den erwählen
Mstari wa 12, ni nani anayeogopa Bwana? Atamufundisha katika njia ambayo ataichagua.
das Land Herrn ihnen
Nafsi yake itakaa salama na wazao wake watariti nchi.
zu erkennen,
Siri ya Bwana ni pamoja nao ambao wanamwogopa, naye atawaonyesha agano lake.
stets auf dem
Mstari wa 15, macho yangu yatatazama kwa upande wa Bwana siku zote, naye atatoa miguu yangu kwa wavu.
aus dem ein Ängste meines Herrn
Geuka kwangu na kunihurumia, kwa sababu mimi ni mkiwa na nimeteswa.
heraus aus Art mein
Taabu za moyo wangu zimeongezeka, unitowe katika huzuni.
Freunde
Fikiri mateso yangu na tabu yangu, na samehe zambi zangu zote.
hassen,
Fikiri adui zangu, maana wao ni wengi, wananichukia kwa machukio makali.
lass mich werden.
Ulinde nafsi yangu na kuniponyesha, usiniache kupata haya, maana ninakuwekea wewe tumaini langu. Mstari wa 21,
Denn
ukamilifu na haki zinilinde, kwani ninakungojea wewe.
Israel
Ukumbuke Israeli, e Mungu, katika tabu zake zote.
und
Nasi pia hiyo ombi letu pia tusimame kwa ajili ya ombi la sisi sote pamoja.
wir schauen ebenfalls auf zu dir in dieser Abende,
Mungu mwaminifu, nasi pia tunakuangalia wewe katika saa hii sasa tunapokuwa tukikusanyika tena hapa
sind, um deinem heiligen Namen die Ehre zu bringen, unsere Augen zu richten.
ili tuweze kuleta utukufu kwa jina lako takatifu na
Gesagt, Herr, erhebe ich meine Seele, und so möchten auch wir unsere Seele zu dir.
kulishangilia. Ni wewe ndiyo Daudi aliambia, o Mungu, ninanyanyua nafsi yangu.
Ich vertraue,
Nasi pia tunataka tunyanyue nafsi zetu kwako Bwana Mungu wangu.
wir wissen, wer auf dich vertraut, keinen Sand gebaut,
Ni wewe ndiyo tunajiweka kwake, hatuwezi kuweka ndani ya mwanadamu, kwa maana tunajua yule anayekutumainia hakujenga kwenye mchanga, lakini wewe ni wa kweli na haupatie mtu haya.
war. Herr, du lässt den
Lakini wewe ni wa ajabu na utukufu, na ufanyizie na kuleta mtu kumpatia haya, lakini unawasaidia wote kutoka katika hali yote.
sondern du hilfst ihm Weise und deinen Namen
Na ndiyo maana tunataka tukusifu na kushangilia na kupatia heshima na shukurani.
Herr, wir haben gelesen, David hat nein,
Bwana, tumesoma yale ambayo Daudi aliyosema.
harten
Alisema hapana, hapana, hakuna mmoja wale wanaokutumainia atakayepata haya, lakini wale ambao wanaokuacha pasipo sababu ndio watakaopata haya.
nur euer Gott. Wir gehen deinem Wort,
Mungu mwaminifu, hatutaki kukuacha, tunataka tudumu pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na maneno yako, tuweze kujua wewe, utufundishe njia zako Bwana, tufanzie neema kutoka mdogo mpaka mkubwa.
Herr, deine Wege, gnädig, hilf
O Bwana, nisaidie, tusaidie sisi sote Bwana, na usamehe pia madhaifu zetu, mapungufu yetu, mazambi zetu na makosa yetu.
wir beten dich
Bwana, tulinde, linda miguu yetu tusikwae. Bwana, tunakuomba utufanzie neema, uwe karibu na sisi katika saa hii ya jioni, Bwana, pia tunakushukuru kwa maana unaturuhusu kuweza kuabudu katika mahali hapa, kuweza kusifu jina lako, kuweza kuchunguza sisi sote pamoja neno lako na kuimbia sifa. O Bwana, kwa ajili ya hiyo yote tunaweza tu kusifu na kushukuru. Tunataka tukushukuru kwa ajili ya mkate wa siku zote Bwana, kwa ajili ya yote unayotupatia, kwa ajili ya afya na kwa ajili ya yote, sana sana kwa ajili ya chakula cha kiroho. O Bwana, maabudu na utukufu iwe kwa jina lako la ajabu. Wewe ni wa ajabu, Mwokozi wa ajabu. Tunakushukuru pia
Segnen und ihn zum Segen
kwa maana ndugu yetu mpendwa anaweza kuwa pamoja na sisi tena leo. Acha uweze kumubariki leo tena kuwa baraka kwa ajili yetu Bwana. Tunataka tuweze kusifu jina lako kwa maana wewe ni wetu na sisi tuko wako. Haleluya. Bwana, macho yetu nageukia kwako, na ni hiyo ndiyo Daudi aliyosema. Bwana, fanya ili macho yetu nayo iweze kutazama wewe na neno lako, na tuweze kuwa makini kwa yale unayosema Bwana, kwa maana umezungumza kwa nguvu. Utukufu wewe kwa jina lako la ajabu la Yesu. Amina.
Gottes Wort ist immer gut, ganz gleich wo
Neno la Mungu ni nzuri siku zote, iwe mahali pote tunaposoma.
trifft, immer richtet auf, tröstet, ermahnt, belehrt
Ndiyo, linakuwa la kweli siku zote, linasimamisha, linafariji, linaonya, linajenga na linafundisha.
im Wort.
Yote ambayo tunayohitaji tunaipata katika neno la Mungu.
Und wenn wir es zu Herzen nehmen, und
Na kama tunaweza kuishika kwa moyo, kama tunaiamini.
dann muss der Tag, an dem das alles, was wir lesen,
Na sasa siku itakuja ambayo mambo yote ambayo tunayosoma itaonekana.
das ist der Tag, auf den wir
Na ni ndiyo siku ambayo tunayongoja kwa hamu kubwa,
sehnsüchtig warten. Dass Gottes Wort
siku ambayo neno la Mungu itakayoshuhudiwa
wird und dass Gott geehrt wird,
na Mungu ataheshimiwa.
manchmal so am liebsten ich her,
Mara nyingi ninakuwa nahitaji
lasst uns beten,
kuweza kuja hapa na kuweza kusema tu tuombe ili Mungu aweze kufika na kupata yale yanayompendeza.
dem Herrn so frei dienen kann, ist es besser,
Mnajua inamaanisha nini kuweza kutumika kwa kutumikia Bwana kwa uhuru? Ndiyo, ni vizuri, ni vema kuwa na uwezo hiyo kuliko kuikosa.
ab und zu
Wakati unapokuwa na mambo ya kuweza kuvumilia au mizigo inaweza kuwa tena kilo zaidi.
alles immer
Hakuna mtu ambaye anayeweza siku zote kuacha mambo yote na kuangusha mambo yote, na sana sana
besonders in diese Welt hineinkommen,
wakati unapoingia katika dunia hii ukiwa na moyo iliyo kama vile ina
dass wir die Sache noch ernst
kuwa na hamu kubwa. Lakini ninakuwa nahitaji kwa moyo ya kwamba tunashika kazi ya Mungu kwa makini sana kuliko kama vilivyo tulivyokuwa mbele.
besonders müssen wir uns
Tunapashwa, mimi binafsi na pia sote pamoja, tunapashwa
ganze Wut
kubali ya kwamba kasirani yote ya shetani
einerseits
inapashwa kutuangukia na kutugeukia sisi.
die Sache, aber andererseits
Kwa upande mmoja ni kitu fulani cha kuhuzunisha, na kwa upande mwingine
der Trost. Und ein,
ni faraja kubwa na ujasiri kubwa.
denn wenn Gott vorhätte,
Kwa maana kama Mungu
würde der Feind
angeliweza kutayarisha kitu fulani
gehen und es wäre alles
ambacho shetani hangeliweza kutushambulia au kutuwinda, hatungekuwa na mateso. Lakini yale nayo ni husika sana zaidi ni wale watu
des Herrn, oft genug genannt und die wohl zu weit gehen in allem tun
ambao walioweza kuita siku zote jina la Bwana,
und besonders dann, wenn
ambao wanaoenda mbali katika yote ambayo wanaofanya na kutenda, sana sana wakati inapohusu kazi ya Mungu.
man und muss steht.
Na mnajua ya kwamba wakati unapokuwa umeshiwekwa katika shuti ya kiungu, ni kusema kuhubiri neno la Mungu, wengi wanataka ili waweze kufanya hivyo, lakini
An einer Stelle
wengine wanashurutishwa kufanya hivyo.
Na Paulo anasema katika mahali fulani eti ole kwangu kama sitangazi neno la Mungu au Injili, kulingana na Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 16.
Aber es gibt auch eben zu sehr
Lakini
um mich froh und
kuna pia mambo ambayo yanayotulemelea sisi wenyewe
vor ein kommen zu lassen. Und noch
na inayoweza ni zuia nisiweze kuja kwa namna ya furaha na ya kuonekana ya furaha kwa nje katika makusanyiko.
mich Gottes Wort
Lakini inayonihusu ni kwamba nafsi za damani, kama ninajua vizuri neno la Mungu, lakini nafsi za damani za muhimu,
im 10. Kapitel, wenn
na hapo sasa sitakuwa na bahati katika shurti kama hiyo.
mit einer
Kuna neno katika barua kwa Waibrania kwenye sura 10 inayosema ya kwamba kama kuna kitu fulani kinafanyika kwa uhuru au kwa utashi, ikiwa na nia
dann Vergebung. Jeder kann daneben tippen und
ambayo msamaha iweze kutolewa, inapaswa kuachwa, kulingana na Waebrania 10 mstari 26.
so, dass er
Kila mtu anaweza kupiga pembeni, kila mtu anaweza kupiga piga huku na huku, lakini wakati unapofika kwa hatua ambayo watu wote wanafanya wakiwa na nia ya utashi au ya nia njema na wanajua ya kwamba ni ya lazima kufanya hivyo, na hapo sasa inakuwa ni vibaya sana.
dann und das ist das,
Na hiyo ndiyo shida ambayo nayo nigusa zaidi
für mich ist jede Seele kostbar,
kwangu mimi. Kila nafsi ni ya damani sana,
besonders dann, wenn Menschen stehen
na sana sana wakati unapokuwa tayari na watu
und macht einer Entwicklung gegenübersteht, nur Gott.
na unapoweza na kuweza kuwa mbele ya mwendeleo ya hali fulani,
Und dann muss man sagen,
lakini unakuwa mdhaifu au mnyonge, na ni Mungu peke yake ndiye anaweza kubadilisha mambo.
ändern kann oder,
Na hapo sasa unaweza kusema yanaweza badilika, hali inaweza badilika, lakini ni Mungu peke yake anaweza kusaidia.
aber nur Gott da. Einzelheiten ausbreiten.
Sitaki kuingia katika marefu,
Es liegt mir einfach sehr
lakini inanishika sana sana kwenye moyo
gemeinsam Gott
ya kwamba sisi sote pamoja tuweze kuomba Mungu ili
einen Weg macht.
atufungulie njia inayoweza kutembea ndani vizuri.
So eine Art,
Nishaka isema mara nyingi kwa Bwana, ndiyo
bahne du den Weg damit.
kama vile patano, Bwana
Manchmal
nitengenezee njia ili
dem Herrn, was gerade im Herzen.
niweze kupata njia ya kwenda kwako.
Aber wie ich bitte,
Mara nyingi unaweza kuambia Bwana mambo fulani ndani ya mioyo yetu ambayo iliyo katika mioyo yetu, lakini kama vile naweza kukumbuka yayo yananigusa sana
überall allem zu weit gehe.
ya kwamba watu wanaweza kwenda tena mbali pamoja na mambo hayo yote, na sana sana, na hakuna kitu kinachoweza kutengemana.
Es gut zu machen, kann man gut. Und es man nicht gut machen.
Kuna mambo ambayo unaweza kutengeneza na mengine ambayo hawezi kutengeneza, lakini kitu moja cha kuonekana katika hayo
Ist Einfluss durch den Dienst zu zerstören, damit
ni kutaka kubomoa ushawishi wa kiungu
ihren Glauben oder ihr Vertrauen
ili watu wapotee, wapoteze imani yao na uaminifu wao, na kisha baadaye wageuke kuwa kama vile mchezo ya adui.
und ein des nur zu Gott noch kommen,
Natumaini tu mbele ya Mungu ya kwamba wale wote ambao watakao tena kuja,
ich werde jederzeit,
kama kitu fulani kinaonyeshwa kwenu, muniulize, nitawajibu kwa wakati wote kama inastahili au kama ni lazima.
aber ich weiß, es kommen neue Gerüchte auf, dass ein
Nilikuwa sikuwa hapa kwa muda mfupi na kukakuwa matetezi ambayo niweza kuonekana, ndiyo ambazo zinazoleta kichefuchefu. Niweza kusema sasa, haya yote yana faida gani?
gelacht,
Ni ya faida gani?
aber andererseits eben doch
Kwa upande mwingine unaweza kusema
tiefe Not,
niliweza kucheka kwa muda mfupi, lakini kwa upande mwingine
der einmal
ni huzuni ya ndani
geschmeckt hat.
kwa ajili ya kila mtu ambaye aliweza kuonja kwenye wokovu wa Mungu. Naweza kusema ya kwamba mtu ambaye aliyezaliwa na Mungu
Der aus geboren Ein göttliches Leben,
Ndani mwake mnapaswa kuwa chemuchemu ya kiungu, ndiyo uzima wa kiungu,
süß und bitter, aus derselben Quelle kommt.
tabia ya kiungu.
Ein Mensch, der ein Erlebnis mit Gott gemacht
Hapashwi kuwa na upole na uchungu ikitokea katika chemuchemu moja.
er muss von seinem Geist
Mtu ambaye aliyeweza kufanya mazoezi ya Mungu anapashwa kuwa na mambo ya kiroho,
wie wir irdisch oder wir
msema mambo ya kiungu kama vile andikwa katika barua kwa Ibrania. Na hivyo hivyo kama vile tunavyokuja hapa duniani, watoto wetu wa dunia hii wanatufanana katika mwili,
nützt nicht
na hivyo hivyo inapaswa kuwa hivyo hivyo katika hali ya kiroho. Haitoshe kuwa mtu wa utawa tu, lakini Mungu anapaswa kuwa amefanya kitu fulani ndani mwetu.
neu geworden sein. Auch wenn wir
Mambo yote yanapaswa kugeuka kuwa mapya,
oder Hülle sind,
hata kama tunapaswa kudumu katika mwili au katika hii kifuniko cha zamani, lakini mtu wa ndani anapaswa kuwa amefanywa kuwa upya.
innere Mensch erneuert worden
Na kama sio hivyo, na hapo sasa mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua na baraka inaweza kuanguka juu ya wazuri na wabaya, juu ya wazalimu na wenye haki, jua inawakia wabaya na wazuri na juu ya wengi.
Und die Sonne
Na hayo yote inaweza kufanyika bila hata hiyo iweze kuweza kuleta faida ya kitu fulani au kubadilisha kitu chochote. Ona jinsi tunapaswa kushukuru kwa ajili ya mahubiri ya ndugu Branham inayosema wapakaliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo mbele hatungeliweza kupanga mambo, lakini leo tunaweza kufanya hivyo kwa neema ya Mungu. Na tunajua ya kwamba yote inalingana na mbegu, inafatana na mbegu.
an, auf den
Mbegu, mvua na jua, mvua na jua haibadilishe kitu chochote kwenye mbegu, lakini inaonyesha
haben mit dem Samen. Es wird und sind wir,
hiyo mbegu ya namna gani.
dann sind
Lakini kama sisi ni wa Mungu, na hapo sasa tumetayarishwa ili tuweze kuona utukufu wake.
sein Wort als
Nasi sasa tumepokea neno lake kama vile mbegu,
als das
na hakuna namna nyingine
der Göttliches hervorkommt. Jeder Same bringt nach
kama vile kuzaliwa kwa kitu cha kiungu kinachotoka kwa Mungu. Kila mbegu inazaa kulingana na aina yake, kulingana na Mwanzo 1:12.
er viel Samen
Inaandikwa kuhusu Bwana wetu ndani ya nabii Isaya, kwa ajili ya mateso ya nafsi yake atapata mbegu kwa wingi ambayo ataendelea tena na siku zake, atazidisha siku zake. Isaya 53:10 na 11. Inaomba kuwe mbegu ya kiungu katika wavulana wote na wasichana wote wa Mungu. Na hapo sasa tabia ya Mungu na uzima wa kiungu nayo inapashwa tena kuonekana na kujionyesha katika wale ambao waliofanya mazoezi ya Mungu,
von neuem geboren worden sind.
wale ambao wanaweza kusema kweli kweli kwamba walizaliwa upya, wale ambao waliweza kufanywa upya kwa neema ya Mungu.
Auch wieder diesen Psalm betrachten,
Na kama tunaweza kuangalia hii Zaburi ambayo tuliweza kusoma, tunaona ya kwamba watu wa Mungu waliweza kupita katika
und ich bin mir dessen ganz bewusst.
njia,
Ich hätte ein schönes Leben haben können, wenn ich nicht
na ninakubalishwa sana na hiyo.
gestellt worden wäre.
Ningeliweza kupenda kuwa na maisha mazuri
Gegangen. Aber
kama ningeliweza kujiweka mimi mwenyewe kwenye makazi ya Mungu, lakini mambo yote yanaweza kupita mbele ya macho yangu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ametayarisha kitu fulani na akose moja
geschehen sollten,
iliyo lengo, moja iliyo kubwa ya malengo zote, kitu moja kilicho kutufikia kumalizika kwa kanisa la Agano Jipya.
der neutestamentlichen Darum ging, grundsätzlich alles.
Sasa wakati napohusu kuonyesha waziwazi na kuleta mafundisho
Bis Offenbarung klarzustellen,
na kufunua kwa kimsingi mambo yote katika nuru ya kweli,
dass der
katika ushirika toka Musa au Mwanzo mpaka Ufunuo. Na hapo sasa tunaelewa ya kwamba adui ataweza kushikutana katika kasirani kubwa sana sana, katika kasirani, kwa maana amefunuliwa katika matendo yake yote au mitumikio yake yote. Hakuna kitu kinachoweza kumhuzunisha au kumsumbua kama vile hiyo. Kama angeliweza kuendelea kutenda akiwa chini ya nguo ya utawa au joho la utawa, angeliweza tena kuvumilia, lakini haiwezi tena kuwa hivyo. Bei ni ya juu sana, ndiyo,
Denn es geht jetzt um die Vollendung der Gemeinde Jesu Christi.
lakini lengo na sababu inayoambatanishwa na hiyo ni kubwa sana, kwa maana inahusu sasa kumalizika kwa kanisa la Yesu Kristo.
Dem Herrn
Inahusu sasa mambo yote ili Bwana,
und ohne Runzel zugeführt werden kann. Gewaschen
ili bibi harusi asiye na mkunjo wala kunyanzi au kitu chochote kinachofanana hicho aweze kuonekana mbele ya Bwana, akiwa ameoshwa katika damu ya mwanakondoo, akisafishwa na maji ya neno, akifanya upya kupitia Roho na kujazwa na Roho.
mit Gott gehen. Aber der Weg Gottes ist immer in Übereinstimmung
Na sasa tutaendelea njia yetu pamoja na Mungu,
mit seinem Wort.
lakini njia ya Mungu siku zote inalingana na neno lake, na ni hapo ndipo inahusu neno, na pale nataka kusema, na pale nataka kusema ni hapo, na naweza kusema ya kwamba hakuna umoja, hakuna mahali hata pamoja kwenye dunia hii wanapoweka thamani nao umuhimu kwenye neno la Mungu kwa moyo wote na nafsi yote na kukubalishwa kwa ujao kama vile mahali hapa.
Solcher Wert mit ganz göttliche Aufgabe,
Hakuna mahali pengine kwenye dunia kama hapa.
wir uns stellen mussten, ohne
Ndiyo ni kazi ya kiungu ambayo tuliweza kutanana nayo bila hata kuitaka sisi, kwa maana iko hivyo.
Kann ich noch hinzufügen.
Na ninaweza kuongezea hiyo ya kwamba siamini ya kwamba hakuna mahali hapa duniani ambapo ujumbe wa Mungu, mahubiri ya ndugu Branham iliweza kuwekwa kwa namna kama hii ndani ya Biblia,
So eingeordnet, zufriedenstellende Antwort aus dem Wort
na kwamba tunaweza kupata siku zote jibu inayotosha kutoka neno la Mungu kila wakati.
nicht
Hatukuweza kurudilia tu mambo,
gesprochen,
hatukuweza kuyazungumzia tu kwa furaha, lakini tuliweza kupanga mambo yote na kuingiza yote katika maandiko matakatifu,
kam. Und der Geist
mahali kulipokuwa ikitokea kila mahubiri yote, na Roho wa Mungu
und liebevoll
alituongoza na kutuongoza kwa neema na pamoja na upendo katika kweli yote. Amina.
Ein sehr schwieriger war
Ndiyo, na kwa sababu hiyo mwendeleo ilikuwa na mpaka sasa ingali ngumu na mashambulizi ya kuwaka ya adui katika wakati huu, tunaweza kusema kama vile ni mashambulizi ya nuclear.
des Feindes
Ndiyo,
mit schärfsten Waffen oder Geschützen.
Mashambulizi hizo haziko katika mambo tu, haziko ndani mambo madogo madogo, lakini iko ndani mabomu kubwa kubwa ya hatari. Na hapo sasa hawezi kusema namna kutofauti na hiyo. Kama ingekuwa hivyo, kama hangekuwa hivyo, tungeweza kujiuliza kama Mungu, kama mashambulizi hizo hazingeweza kutushambulia, tungeweza kujiuliza kweli kweli kama Mungu ana mpango pamoja na sisi. Tunaweza kusoma hapa katika Zaburi 25
Und Treue.
ya kwamba njia zote za Bwana ni neema na hukumu au uaminifu kwa ajili ya wale wote
Alle Pfade
wanaolinda
sind Gnade.
agano lake na shuhuda zake. Lakini sio tu
Immer gleich sehen.
Zaburi 25 mstari wa 10. Na hata kama hatuione hivyo kwa namna moja, lakini wakati unapokuwa kwenye njia,
Strecke.
Wakati unapokuwa kwenye njia hauonake pale pale mwisho wa njia
Dass alle
au mwisho wake, lakini kwa mwisho tutaona ya kwamba njia zote za Bwana zilikuwa ni neema na uaminifu. Amina. Ya kwamba yeye mwenyewe aliingia ndiyo
Dann kommt hinzu,
katika hukumu kwa ajili ya neema yake.
die seinen
Na kisha anaongezea mwendeleo wa mstari wa 10, kwao wanaoshika agano lake na shuhuda zake. Amina. Hiyo nayo ni sehemu ya mambo. Alifanya agano pamoja na sisi na aliweka na kuweka maamri za neno lake katika mioyo yetu, nasi hatuwezi kufanya tofauti ila kuweza kusifu bila kuchoka
wieder aufs
njia yake, njia ambayo aliyotuweka ndani,
12. Wie steht
neema yake na uaminifu wake. Mstari wa 12, Zaburi 25.
Dem zeigt er,
Ni nani anayeogopa Bwana?
Er gehen soll.
Atamfundisha katika njia ambayo anaichagua. Amina. Wakati shahiri hii iliweza kusomewa, niliweza kuwazia, Mungu wangu, hii ndiyo sauti au kilio ya nafsi yangu, nionyeshe njia
Meiner Seele. Wählen soll.
ambayo napasha kuchagua, njia ambayo napasha kufuata, njia ambayo inapasha kutembea ndani, njia ambayo inayoweza kuwa ikitembea moja pamoja na Biblia au inalingana na Biblia.
Den ich ein Weg,
Ni vyepesi kusema siku zote, ni vyepesi siku zote kusema Mungu anaongoza, ananiongoza, au Mungu ananiongoza, lakini mwongozo wa Mungu inapasha kufanyika siku zote katika mipaka ya neno.
Führung Gottes. Es gibt manche,
Hakuna mwongozo mwingine.
die haben mancherlei Führungen, und auch das ist keine
Kuna watu ambao wako na miongozo tofauti, na hii si uadui ambayo nasema hapa, lakini kuna dada moja aliweza kuita akiwa katika kukata tumaini,
aber niemals hier aus dem Raume Köln,
hajawahi kuwa hapa, anakuwa katika hii mji wa Cologne.
hatte wieder eine Offenbarung.
Na mwingine dada moja alikuwa na ufunuo kuhusu ya nani angepasha kuolewa kwake,
Schwester anrief,
na huyo dada aliweza kumuita,
kommen, na immer nur noch,
aliita alikuwa katika kukata tumaini, aliweza kusema tu, Bwana,
aber gib mir ein wenig
nataka kuamini hivi, lakini nipatie upendo mwingine kidogo au shirika fulani kwa kijana ambaye mpasha kuolewa kwake. Huyo msichana alifunga akaomba, ndiyo mpaka kakata tumaini,
Zweifel. Den Mut fasste,
mpaka
anrief,
dada mwingine huyo aliye mkubwa aliweza kukamata bidii yake, akaniita akaniuliza ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika.
da getan werden verteilen kann,
Na mnaweza kuniamini kama ninaweza kutoa shauri ni baada ya yote ambayo nimekwisha kuishi.
nur gesagt,
Na hapo sasa niweza kuambia dada, Mungu
herzlich wenig
hakufungua mashule za ndoa hapa, na atahusika tu atahusika kwa machache kuhusu mambo kama hayo, na kwa ajili ya hiyo sina hitaji ya ufunuo.
Und dann natürlich immer mit dem Gedanken,
Na hivyo kama vile ufungulivu. Na watu wote ambao wanaosumbuliwa na wanasema siku zote, oh, Mungu alifungua, Mungu alifunua, Mungu anaagiza, na watu wanaanguka katika kukata tumaini. Lakini hapana, Mungu anafunua tu mapenzi yake kupitia neno lake.
Und jeder Mensch, der von beherrscht wird, der wird selber wieder
Na kila mtu anayetawaliwa na wengine
Für mich gibt es nichts
anakuwa na yeye mwenyewe anatawaliwa na nguvu ingine.
ganz klare Gott
Kwangu mimi hakuna kitu kingine ila kujua, ila ujuzi ulio wazi wa Mungu.
heute Abend auch mal
Na naisema hapa leo jioni hii wazi wazi, kama kwa mfano mwanamke
des Mannes entzieht,
anajitoa chini ya utawala au mamlaka ya mume wake, pale pale anajiweka chini ya mamlaka ya shetani.
Aber dazwischen
Akose inaweza kuwa kama vile vigumu, lakini hakuna msimamo ya kuweka katikati ya hiyo.
entweder eins, beides zugleich geht nicht.
Hiyo ni msimamo mmoja au msimamo mwingine. Mambo hayo mawili haiwezi kuwezekana kwa wakati moja na haiwezi kutembea pamoja.
Sicher ist das, dass der Mann
Inawezekana ni vigumu, ni kweli, hiyo ni kweli, lakini haimaanishi ya kwamba mtu anaweza kuwa makali, mwanaume anapaswa kuwa makali na kwamba anaweza kuweza kupigania haki yote juu ya mume wake, bali
Aber wir leben der alle Dinge über
ya kutawala nyumba yake.
Und bis in das politische Leben hinein, Frauen, die schon längst
Tunajua sisi sote, lakini tunaishi katika wakati ambayo mambo yote yanageuka na kuharibika.
in der Politik
Unaitambua pia hata katika siasa, wanawake ambao waliokuwa tangu muda mrefu wa mama wakubwa wanataka leo waweze kucheza mchezo ya kisiasa au kazi ya kisiasa, na mashirika za kisiasa wanahusika na mambo mengi inatawaliwa na wanawake na neno, lakini hayo yote ina nafasi yake.
genug gehört.
Lakini inapaswa kusikia kwamba hayo yote yanapaswa kufanyika, lakini yawezekana Mungu aliruhusu hiyo, lakini hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuwa tumeishi kwa makini sana, ikiwa na matokeo yake na kuyachua. Mtu ambaye
Der braucht überhaupt nicht zu reden. Der kann
anayezungumza tu kwa akili
Der kann sitzen bleiben. Der hat
hana hitaji ya kuzungumza tu, ni vema abaki kuwa kimya, anapaswa kubaki akikaa, hana kitu cha kusema.
einem Erleben heraus
Inaomba kuzungumza na kusema mambo ikitokana na mazoezi, na mnaweza kuniamini.
Daran wird's wohl nicht fehlen. Das hier ist also mein Wunsch.
Tazama sasa,
Mit dem Mann, der den Herrn fürchtet. Ich möchte ihn gerne fürchten.
ni nani anayeogopa Bwana? Mstari wa 12 ya Zaburi 25.
Er solle mir
Ninataka muogopa, nataka kumuogopa, nataka kumpenda na kumtumainia ili anionyeshe njia ambayo napaswa kuichagua.
Vorher
Ndiyo,
wird das mit einem Dienst
mbele iweze kufanyika, mbele ya hiyo haitawezekana.
kaum möglich,
Ndiyo, haitawezekana,
weil man immer wieder durch gewisse Dinge
pamoja na makusanyiko kama vile tunavyojua au kama tunavyongoja, kwa maana siku zote tunakokotwa tukishushwa chini na mambo fulani, lakini Mungu anaweza kugeuza mambo yote. Inasemeka kwa mstari wa 16 ya Zaburi 25,
Sei mir gnädig.
geuka kwangu na kunihurumia, kwa sababu mimi ni mkiwa na nimeteswa.
Diese Männer Gottes haben tatsächlich auch ein Beweggrund
Hao watu wa Mungu waliweza kuwa na maisha iliyokuwa na matokeo mengi, pamoja na yote iliyo sehemu ya hiyo au yote iliyo ndani.
haben geschrieben, wir Trost in unseren
Waliandika ili nasi tuweze kuwa na nguvu katika hali yetu, na ili tuweze, ijapokuwa hayo yote, tuweze kutumainia Bwana katika moyo wetu wote, na tuweze kujua ya kwamba atafanya mambo yote vizuri. Kwenye mstari wa 20 ya 25, unilinde 25, mstari wa 20 Zaburi 25, ulinde nafsi yangu na kuniponyesha, usiniache kupata haya, maana ninakuwekea wewe tumaini langu.
enttäuscht.
Zaburi 25 mstari wa 20. Mstari wa 19 ndugu Rusi alisoma kwa mwanzo, lakini inaandikwa
Und da steht Feinde, meine Feinde an,
Zaburi 25 mstari wa 19, fikiri adui zangu, maana wao ni wengi,
wie sie mich hassen mit
nao wananichukia na machukio makali.
einem Menschen ein Haar gekrümmt. Und sich auch nicht.
Ndiyo, sijawahi kugusa kwenye nywele za mtu, na Daudi pia nakubalishwa hiyo, lakini hiyo ni mwendeleo wa mambo.
Schuld und
Kwenye mstari wa 21,
mögen mich behüten, denn ich harre deiner.
ukamilifu na haki zinilinde, kwani ninakungojea wewe.
Erlöse
Mstari wa 22, ukomboe Israeli, e Mungu, katika tabu zake zote. Na hapo napo ndipo ndugu Rusi aliongezea ya kwamba nasi tufungue, tukomboe, na tunaweza kuisema ndiyo kwa uaminifu wote, nasi pia, nami pia, wewe pia, na sisi sote.
Und dürfen wir getrost sagen, und dich wir sitzen ja in einem Boot
Ndiyo, ndiyo, sisi sote tuko katika meli moja.
der Fürbitte. Und noch ganz
Ninawaomba mniombee sana sana kwa ajili ya weekend hii.
kommen, haben das Wort zu hören.
Kutakuwa watu watakao kuja ambao wanaotaka na wana haki ya kuweza kusikia neno la Mungu, na
Dennoch haben wir dem Herrn bis
ninaogopa, lakini tulitumainia Bwana mpaka hapa na tutaendelea Kufanya hivyo kwa wakati unaokuja.
und Zukunft Und jetzt in diesem Anlauf geht es dann nicht nur um mich, es geht auch um die Gemeinde.
Na sasa katika wakati huu haitoshi, haihusu mimi peke yangu, lakini inahusu pia kanisa.
Die Ansicht, dass es werden muss. Mit allem, was zu Gebote steht,
Unawaza ya kwamba ni kazi za watu na kuna mambo ya kubomoa
aber auch das mit Gottes Hilfe überstehen.
na mambo yote iliyo kama vile ya kimutu, lakini hapo pia tutaweza kuyavuka kwa msaada wa Mungu.
Die Befürchtung, dass
Uoga ambayo ninayo ni kubwa sana, uoga ya kuona kwamba watu ambao walioweza kunywa kwenye kikombe cha wokovu, watu ambao waliokuwa washuhuda wa baraka ya Mungu, walioweza kusaidia ujenzi, ndiyo kwa namna moja au nyingine, waliotoa wakati wao,
die den Kelch des geholfen, eingesetzt haben, nichts anderes
na hapo hapo hawana tena kitu, hakuna kitu kingine ndani ya vichwa vyao.
zu zerstören. Das ist für mich
Ndani ya vichwa vyao wanakuwa tu ni ya kupangilia kazi ya Mungu isiendelee na kuiharibisha. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukubali, haiwezi kukubalika kabisa, haiwezi kukamatika. Lakini tuweze kusonga mbele bila kujisumbua na yote inayolemelea juu yangu ndani ya wakati huu na kwa wakati fulani juu yenu.
doch bald zu seinem Recht kommen möchte.
Lakini acha Bwana
Das ist doch
aweze kufikia kwa wakati unaokuja au haraka kwa yale yanayompendeza. Hiyo ninaamini ya kwamba hiyo ni ombi letu sisi sote.
dass alle
Kwa kumalizia, ningeliweza kusema ya kwamba wale wote ambao waliopatanishwa pamoja na Mungu nao pia wanapatanishwa au kuambatanishwa na wengine wote, na mtu aliyepata msamaha wa Mungu anapata pia msamaha kwa ajili ya ndugu yake aliye karibu yake.
Gott haben, auch für
Kila mtu aliyepokea Mungu anamuonyesha, anamtangaza pia, ndiyo anakuwa naye. Lakini kama hana Mungu hawezi kumupatia mwingine, hawezi kumpatia mwingine, na hatuwezi kumnyang'anya, hatuwezi nyang'anya Mungu kwa watu ambayo aliweza kuijipatia. Lakini hayo yote tunapaswa kuiweka kwa Mungu Bwana,
und geistlich
na kwa nje hayo inapaswa kuendelea na kwa kiroho pia. Na ndiyo maana tunataka kuiambia Bwana katika ombi,
so sagen, von Herzen sagen, dass er
tuweze kumwambia kwa moyo wote, ili aweze kufungua njia na aweze kubadilisha mambo, kwa maana yeye ana uwezo na anaweza kufanya hapo hapo.
dass er Dinge bei ihm, er kann und ihm wollen wir
Ni yeye ndiyo tunataka tuipatie, na ni yeye ndiyo tunataka kuiweza kumpatia matumaini. Amina. Tusimame na tuombe.
Du alles wohl machen
Bwana, tunakutumainia kwa maana utafanya na utaongoza mambo yote kwa namna njema. Bwana, ninakupatia wote ambao walio chini ya utawala wa adui, wanaotumikishwa na yeye. Mungu mwaminifu, una njia na namna,
Verhältnisse zu
una uwezo ya kubadilisha majira,
Könige einzusetzen und abzusetzen,
unaweka na kutoa wafalme.
im Himmel und Gott
Wewe ni Mungu uliye mbinguni na uko Mungu duniani.
danken wir dir,
Bwana, tunakushukuru sote pamoja, kwa maana ulikuwa pamoja na sisi mpaka katika siku hii. Amina.
Hast uns in deiner Gnade,
Ulitulinda katika neema yako na katika neno lako,
hast uns mit deinen Augen
ulituongoza ndiyo kupitia Roho wako, na tunakushukuru kwa ajili ya hiyo. Bwana, tunakuomba
uns inniger
utuunge sana zaidi sana kwako, na tuungane sisi kwa sisi,
und miteinander, damit du dich
wewe Mungu mwaminifu, ili uweze kujitukuza ndiyo na kujionyesha.
die uns
Tunakuletea pia maombi ambayo iliweza kutumwa kwetu.
Herr, du Alle Not
Bwana, unajua matabu zote, ndiyo upotevu zote, mvurugo zote, unajua magonjwa yote, wale wote wanaoumia.
und Verwirrung, Kranken und
O Bwana, tunakuomba
du dem Satan
uagize shetani
dein Volk nicht antanzen,
ili asiguse taifa lako, kwa maana
erlöst, bei unserem Namen gerufen,
ulitukomboa na kutuita kwa majina zetu, nasi ni wako.
sind dein. Allen
Ijapokuwa yote
tiefer Friede Gottes,
tunajaa salama ya kilindi iliyo juu ya akili yote ya kimutu.
Herr, ein Vertrauen, das nur von dir kommen kann.
Bwana, uaminifu au hakika ambayo inaweza tu kutoka kwako. Amina. Tupatie neema sisi sote pia katika weekend hii tunashikupatia
Legen wie du's in deiner
au tunakupatia weekend hii. Tupatie neno lako kama vile ulivyofanya katika uaminifu wako, na uje katikati yetu Bwana.
komm du in uns
Usijifurahishe tu kuzungumza, lakini utende. Tunakupatia yote,
durch mancherlei
wale wote wanaochukuliwa na masumbuko mengi, nafsi za damani ambazo hazingelipashwa kufa, kama vile nabii alivyosema.
Dingen sollten, sagt, o Herr,
O Bwana, tunakuomba saidia kwa namna ya kuonekana. Ndiyo Bwana,
habe du deinen Weg mit
uwe na njia yako pamoja na sisi, pamoja nasi, utuongoze
leite mich auf rechter Straße um deines Namens
kwenye njia ya kunyooka kwa ajili ya jina lako.
stehen,
Ningependa niweze kusimama mbele yako pamoja na wale wote ambao waliosikia neno lako, o Bwana,
wir gemeinsam
ili sote pamoja tuweze kusifu na kukuheshimisha mbele ya kiti chako.
ohne dich
Haleluya.
Heiland, du bist der gute Hirte.
Mwokozi, wewe ni mchungaji mwema, na uendelee
Haben, o Herr,
kufata kondoo zote zilizopotea. Sisi ni wanani, o Bwana?
weder hören noch aufnehmen.
Hawatatusikia sisi na hawatatupokea, lakini ni wewe ndiwe uliotoa uzima wako kwa ajili ya kondoo. Haleluya. Bwana,
Vermagst alles zu tun,
una uwezo wa kufanya mambo yote. Ninakushukuru
und befehle dir alles an.
na ninaweka yote katika mikono yako.
Bewahre
Tushike, utulinde na uwe pamoja na sisi sote kwa neema, katika jina la Yesu.
mit uns allen Gnade Jesu Namen.
Amina.